Naam, karibu tumalize taarifa yetu ya habari kwa habari za michezo na burudani, ambapo tunaanzia huko mkoani Kigoma ambapo timu ya Mashujaa FC ya mkoani Kigoma imepokelewa na mashabiki wa timu hiyo mara baada ya kurejea ikitokea jijini Mbeya katika mchezo wa mtoano kwa maana ya playoff uliowafanya kufanikiwa kufuzu kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu ujao 2023-2024. Mashabiki na wananchi wa mkoa wa Kigoma wamewapongeza wachezaji wao na viongozi wa timu hiyo huko wakiwaombea kufanya vizuri msimu ujao wa ligi kuu ikiwa ni pamoja na kufanya maandalizi mazuri. Mashabiki hao wamesema kitendo cha timu hiyo kupanda ligi kuu inawafanya sasa wao kupata fursa mbalimbali ikiwemo kuongeza chachu ya kibiashara katika mkoa wao. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye mara baada ya kuipokea timu hiyo katika uwanja wa Community Center amewataka wananchi wote kushiriki juhudi za timu hiyo ili kuiwezesha kusonga mbele katika michezo ya ligi kuu.
Tuitunze timu yetu, hii ni mboni ya jicho letu. Hatuwezi kurudi tena miaka 20 tulikopita. Tunafahamu ugumu wa kupasua kwenye mstari kutoka hiyo ligi iliyokuwepo mpaka kuingia kwenye Premier League. Wote nyinyi mnafahamu. Wamefanya walichoweza kama wachezaji. Kilichobakia ni kwetu, tuwaunge mkono, tuwaombee, tuwasupport, na wao pia watapata nguvu ya kuendelea kucheza vizuri na kufanya vizuri kama walio.
Na tunakwenda kushiriki ligi kuu. Sina mashaka na timu hii kutokana na wananchi hawa na moyo walionao kupenda michezo. Ninaamini tutaendelea kuisapoti timu hii. Lakini tuna kazi moja sasa ya kutengeneza uwanja wetu.
Mashujaa ni timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Endapo viongozi watakaa vizuri na kulijadili jambo letu vizuri, jambo la viongozi hao, watafika mbali na watapata mafanikio. Sisi tunataka kuona Mashujaa hadi inafika kimataifa.
Mchezaji yeyote Mashujaa ambaye ni mzuri wasimuuze, akianza na Biuli huyo hapa. Wasije wakamuuza hata kwa bure. Wakimuuza mashabiki wote hawa tutakosa nguvu. Hapa sisi Simba na Yanga watakuja Kigoma, kipato kitaongezeka hapa.
Naam, ni mashabiki hao wa timu ya Mashujaa FC ama mashabiki wa mpira wa miguu katika mkoa wa Kigoma ambao wanafurahi sasa mara hii ambapo ikiwa imepita miaka 20 tangu washuhudie kuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa wao, mara mwisho ikiwa ni Mbanga FC ambayo ilishuka daraja mwaka katika msimu wa 2002 na 2003. Namna hiyo ndivyo ambavyo tunaendelea basi na taarifa yetu ya habari za michezo ambapo tutazame ligi ya taifa ya mpira wa wavu imeendelea kushika kasi katika viwanja vya TCC Gwambina vilivyopo Dar es Salaam na kushuhudiwa ushindani wa hali ya juu kutoka kwa timu za mikoa mbalimbali nchini zikiendelea kushindana, ushindani ambao utasaidia sasa kuitengeneza timu bora ya taifa.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, kocha mkuu wa timu za taifa za mpira wa wavu Tanzania Alfred Serengia ameeleza namna ligi hiyo inavyosaidia kuwapata wachezaji imara watakaosaidia kuitengeneza timu bora ya taifa, huku akipongeza uwepo wa wachezaji wachanga watakaojenga timu imara za vijana.
Receiver attackers. Kwa hivyo tunaangalia performance ya wachezaji wetu na jinsi gani mchezaji anaiva ama amekuwa vizuri katika kila idara. Kwa hivyo tunaamini kuna wachezaji ambao tunawachukua hapa ndani ya nchi, lakini vile vile tunao wachezaji ambao wako nje ya nchi wanacheza profession, pia tunawazingatia. Kwa hivyo ni imani yangu kubwa kwamba mwisho wa mashindano haya tutakuwa tumeshapata kikosi kamili na hichi kikosi baadaye kitaenda kutangazwa kwa upande wa wanaume na wanawake.
Kwa upande wa wachezaji wanaoshiriki mashindano hayo, wameeleza umuhimu wa ligi hiyo na kuvutiwa na ushindani uliopo kutoka timu mbalimbali utakaowasaidia kujifunza na kujiimarisha zaidi, huku wakiupongeza uongozi wa TAVA kwa kuongeza ubora wa ligi.
Kwanza tunashukuru kwa mashindano haya. Tumecheza leo asubuhi na timu ya Arusha Pentagon. Tumeshiriki vizuri mashindano na pia tunaendelea vizuri.
Kivita. Sisi ndo mara ya kwanza au mimi kama mimi binafsi ni mara ya kwanza kushiriki hii ligi, ila naona kuna ugumu kwa sababu ya ugeni wa hizi ligi, ila tutapambana kwa kiasi fulani ili kuonesha juhudi na kipaji katika haya mashindano.
Jeshi Stars pointi 8, Nyuki pointi 4.
Naam, kwingineko, baada ya kumalizika kwa mashindano ya Afrika kanda ya tano ya kuwania kufuzu mashindano ya Afrika yani Afrocan, ambapo kulishuhudia timu ya Tanzania ikishindwa kufuzu mashindano hayo. Shirikisho la mpira wa kikapu nchini limeandaa mpango mzuri kwa kuhakikisha Tanzania sasa inafanya vizuri.
Hayo yameelezwa na makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania Rwehabura Barongo alipofanya mahojiano maalum na Channel 10 Michezo, ambapo pia amebainisha kilichopelekea timu ya taifa kutofanya vizuri dhidi ya mataifa kama Rwanda, Burundi na nyinginezo zilizoshiriki mashindano hayo.
Mindset, vitu vitatu waga naviongelea sana. Mental toughness, mindset, naongelea sana nutrition na strength and conditioning. Unaona tuliweza kucheza game ya kwanza vizuri, lakini ilipofika game mbili na ya tatu unaona kabisa fatigue na watu wamechoka kidogo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokana na hivyo vitu vitatu ambavyo nimevitaja hapo awali. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa kufanya kazi, lakini pia hii imetupa namna ambavyo tunaweza kujipima tuko wapi. Unaona kabisa wenzetu wanavyowatumia kama Rwanda wanavyowatumia diaspora walioko nje, wamewarudisha, wamecheza kwenye timu yao taifa. Unaweza kuona. Kwa hiyo sisi tunaenda kushindana na wachezaji ambao training yao wamefanyia USA. Unaona kuna utofauti mkubwa sana.
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Asante Shabani Mpute. Chama cha Mapinduzi mkoani Mbeya kupitia mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Ndele Mwaselela kimeanza mkakati wa kuwainua wasanii kutoka mkoa huo na kuwatumia kuelimisha jamii kuhusu kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita.
Hata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Wana Mbeya oye. He dada we segala kuno tuyobe dada e. He wewe dada unataka kazi, kazi gani? Eti auza pombe kilabuni.
Petro Sabini maarufu Awilo Kidume cha Mbeya na Nasibu Mwanjalilwa hawa ni wasanii pendo wa nyimbo za asili ya Kisafa, ingawa kwa muda mrefu wamekosa udhamini wa kazi zao. Na hapa mjumbe wa halmashauri kuu taifa Ndele Mwaselela anawafuta machozi ya muda mrefu kwa kuamua kudhamini kazi zao.
Tunawatafutia wanasheria wasaini mkataba, tuanze kuwadhamini kuanzia kazi zao na kuwapromote kwenye vyombo vya habari. Watafanya kazi ya kuwaelimisha jamii kazi zilizofanywa na Rais Samia mkoa wa Mbeya kwa kutumia sanaa zao. Hawa watu wana wafuasi wengi, wanasikilizwa sana.
Kwa upande wake Petro Sabini amesema kazi zao zimekuwa zikisikilizwa kwenye majukwaa lakini hawakuwahi kupata wadhamini, huku Nasibu Mwanjalilwa amesema hivi karibuni atazindua albamu ya Chozi la Mjane, hakika mtalilipa.
Naahidi mbele ya waandishi wa habari, mafaili kichwani mimi ninayo mingi sana ya kuimba, ninayo mingi sana.
Kweli la mjane mama mtalipa, kweli wanasheria, ukweli kama mpo, saidieni wajane.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epimax. Mtazamaji, sasa tuzigeukia habari za michezo kimataifa, ambapo tatua kule nchini Uingereza kunako hatihati za usajili, ambapo klabu ya Chelsea imejaribu kumsajili Moises Caicedo wa Ecuador mwezi Januari mwaka huu, ikiripotiwa kuwa ofa ya pauni milioni 55 ilikataliwa na timu yake ya sasa ya Brighton and Hove Albion, wakati huo Chelsea ikifundishwa na kocha Graham Potter. Lakini kwa sasa kuna uvumi kuwa mchakato umeanza tena, huku kukiwa na harakati nyingi za mabadiliko zinazoendelea katika Stamford Bridge msimu huu wa joto chini ya kocha mpya Mauricio Pochettino. Aidha, wanatarajiwa kumuuza mchezaji wao Mateo Kovacic kwenda Manchester City kwa ada ya pauni milioni 30. N'Golo Kante tayari ameondoka kwenda Al Ittihad ya kule Saudi Arabia akiwa ni mchezaji huru. Muda wa mkopo wa Denis Zakaria kutoka Juventus umekwisha na Ruben Loftus-Cheek anakaribia kujiunga na klabu ya AC Milan ya kule nchini Italia. Mtazamaji, ni hayo tu kwa upande wa michezo. Tujikumbushe basi muhtasari wa habari kabla mimi kuhitimisha matangazo yetu ya taarifa ya habari.
Bunge la ridhia azimio la kufutwa kwa hifadhi ya taifa ya Kigosi ili kuruhusu kuanzishwa kwa msitu wa hifadhi ya Kigosi pamoja na azimio la kurekebisha mipaka hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kanisa Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lashutumu kile kilichodai kuwa matumizi mabaya ya vyombo vya sheria yanayofanywa na serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Na katika michezo, mashindano ya ligi ya taifa ya mpira wa wavu yanayoendelea jijini Dar es Salaam yanatarajiwa kutumika kuunda vikosi vya timu za Tanzania vya wanaume na wanawake vya mchezo huo.
Kwa nayo katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunafika tamati ya matangazo haya ya taarifa ya habari. Haji Bwegege tulikuwa naye kwa habari za biashara na uchumi. Tito Makombe alikuwa ni mtangazaji mwenzangu, yeye akileta habari hizi kwa lugha ya alama. Nikutakia wakati mwema, endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Jina langu ni Ezekiel Mwambopo.